Kwa hivyo ndugu zangu, nimesema nitumie fursa hii kuhamasisha wananchi wa Tabora kwamba leo sisi tumepata heshima hii ya kuwa wenyeji wa siku ya lishe kitaifa. Na uwenyeji huu tuliuomba kwa nguvu zote ili na sisi tuwaonyeshe jamii kwamba tuna mambo pia mengi ya asili ambayo jamii inaweza kujifunza kutoka kwa jamii ya Wanatabora. Na kwa hakika wale watakaopata fursa ya kutembelea katika mabanda yetu wataona vyakula vya asili ambavyo vimekuwa vikipikwa na mabibi zetu. Na hivi tumependa kwamba kuwe na jiko darasa ili na mabinti zetu na sisi sote tujifunze njia mbalimbali za upishi, utayarishaji wa vyakula ambao ni bora, lakini aina mbalimbali ya matunda pori ambayo yapo, na ni jukumu sasa hivi la taasisi yetu ya utafiti wa kilimo TARI hapa Tumbi kuhakikisha wanahakikisha matunda ya pori hayapotei. Kwa hivyo wana vitalu vya kuendeleza mbegu hizo ili ziweze zikakuta vizazi hivi. Na kwa hivyo ndugu zangu, tupite katika mabanda hayo, kula walichokuwa wakila wazee wetu na mama zetu, na sisi tujifunze, kwa sababu swala hili la kwenda na usasa, hii lifestyle, aina ya maisha tunayokwenda katika miji haitusaidii sana katika afya. Kwa hivyo ndugu zangu, tufanye swala hili la lishe liwe ni ajenda yetu sote. Baadhi ya matunda yapo, lakini vijana wengi wanakunywa soda na bidhaa mbalimbali ambazo ni za viwandani, na ukiangalia lishe yake na kile wanachokipata kwa kutumia vinywaji hivyo inakuwa sio vikubwa kama ungeenda kwenye vitu halisi. Kwa hivyo hatima yake tunapata matatizo makubwa ya kiafya na watu wanatafuta njia ya mkato. Tumezungumza swala hili la mihogo na mimi siwezi kulizungumzia tena hapa kwa sababu mimi naona hiyo ni njia ya mkato. Ili uweze kuwa vizuri, unatakiwa sio tu hiyo, uangalie chakula chako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini pili, mazoezi. Kama hufanyi kazi kwa bidii, chakula unachokula ni chipsi, lakini ukasema eti utaenda kutafuta mihogo hii namba 4, kwa kweli itakusaidia kwa kifupi sana. Sisi tunaomba hili swala kwa kweli sio la mzaha, ni swala ambalo vijana watakuja kutupatia watoto, tutarithisha vizazi na vizazi. Tunataka generation yenye nguvu, generation yenye tija, generation yenye akili. Na leo hii tunaambiwa na wenzetu wa afya, ukimkosea mtoto zile siku 1000 za mwanzo umemmaliza, baadaye unamchapa mtoto mpaka unamuua, unasema ana akili, lakini kumbe wewe ndio ulimkosea katika lishe. Mama mjamzito yule alikuwa anakula kwa shida, lakini na mtoto amezaliwa anakula kwa shida. Hamwezi kuamini, 19% ndio ya wazazi wanatumia maziwa ya mtoto kunyonyesha kwa miezi ile 6 ya kwanza. Ni asilimia ndogo sana. Sasa kwa nini hawanyonyeshi kwa miezi 6? Wengi utakuta maziwa hakuna, lishe duni. Kwa hivyo ili amsaidie mtoto inabidi aanzishwe vitu vingine. Lakini kitaalamu mtoto miezi 6 anatakiwa anywe tu maziwa ya mama yake. Sasa hilo ni tatizo kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, ndio maana katika vitu ambavyo tumesema tuvichukue ili jukumu ni tuendelee kusisitiza swala hilo. Lakini sisi Tabora pia, pamoja na hali nzima ya vyakula vya asili tulivyonavyo katika mikoa 11 ambayo hatufanyi vizuri katika masuala mazima ya lishe ni pamoja na mkoa wetu wa Tabora. Sasa tunajiuliza tumekosa ni wapi tunakosea, lakini ndio hii elimu. Elimu tumeiachia kwenye kliniki. Kwa hivyo wale ambao wamemaliza kujifungua, wale ambao bado hawajaanza kwenda kwenye kujifungua, Hawapati ile elimu. Mabinti zetu sasa hivi unaambiwa ilikuwa 54% watoto wa miaka 14 mpaka wanapofika miaka 40 wanakuwa na upungufu wa damu, na hivyo kupelekea sasa msichana mdogo anaanza kupewa vidonge vya kuongeza damu. Wakati sisi tunakuwa, masuala ya kuongeza damu kwa kutumia vidonge yalikuwa sio mambo ambayo tunazoea. Tunakunywa rosela, unga wa rosela ukichanganya na ubuyu, umekoroga juisi, umekunywa. Matembele umekula, damu inaongezeka. Lakini sasa hivi hali inayokwenda ni yale ambayo sisi kama mkoa tumesema tutahakikisha hii elimu tunaitoa huko kwenye makliniki, tunapeleka katika shule zetu. Na niwapongeze sana wenzetu wa CARE kupitia mradi wao wa Femina, wameweza kutengeneza majarida ambayo inawafikia wasichana wengi katika mashule na vijana ya kueleza masuala mazima ya afya uzazi, lakini vile vile masuala ya lishe. Na hii itatusaidia sana vijana wakaweza kutambua umuhimu wa lishe. Na mimi